Wa Nyanga Sport TV, bado tuko na vilabu kutoka kisiwani Pemba ambapo tunazungumzia kuhusiana na changamoto za kandanda na ile haiba ya soka la kisiwani Pemba kupotea. Hapa tuko na bila shaka ni na tuko na mwenyekiti wa klabu inayoshiriki ligi daraja la kwanza kwa upande wa kisiwani Pemba.
Mwenyekiti.
La pia ni kukumbusha kwamba tupo katika mkoa wa Kusini Pemba. Hii ni Chake Chake, Chake Chake ambayo ina asili ya soka. Ukizungumzia sehemu ambazo kwa kisiwani Pemba zina historia na kutoa vilabu ambavyo ni vizuri na vilabu ambavyo vimeonyesha ushindani mkubwa katika mashindano tofauti ya kandanda la Zanzibar. Basi hiki daraja la kwanza kisiwani Pemba. Kwa upande wa Mkoroshoni hili nanyi mnalizungumziaje kwa ujumla?
Kwanza sina budi kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni kweli kwamba vilabu vyetu vya Pemba vimegoma kuto kuanza kwa ligi ya daraja la kwanza katika kanda ya Pemba kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ligi ya mwaka jana haikumaliza, kwa hiyo hatuwezi kuanza ligi nyingine wakati iliyopita haikumaliza. Lakini jengine, hatuna imani na rais wa ZFF kutokana na mambo alotufanyia mwaka jana, twahisi mambo yale yatarejea mwaka huu. Ndio maana hatutaki kuanza ligi mpaka mambo yarekebishwe, na mambo hayawezi kurekebishwa kama rais kwanza hajajiuzulu. Hatuna imani naye hata kidogo. Ajiuzulu kwanza ndio tuweze kucheza ligi, kwa sababu tunacheza ligi ambayo Pemba hakuna ofisi ya ZFF, hakuna kamati yoyote inayoshughulikia mpira, hakuna hata kama ipo kamati bandia, lakini haina maamuzi yoyote. Maana hata ile ratiba inapangwa Unguja, ratiba ya ligi ya Pemba. Kwa hiyo hatuna imani. Pili, tunahofia kucheza ligi baada ya muda maarifa wakagoma kama walivyogoma nyuma kwa sababu ya kutolipwa, wakati vilabu tayari vyote vimelipa. Hii ni kutokana na kwamba rais alipoingia madarakani hakufanya feasibility study ya kosti zote za kuwalipa waamuzi na vipi ataendesha ligi. Alipandisha kiwango bila ya kuangalia income yangu ni ipi, sosi ya mapato ya ligi ni ipi. Kwa hiyo ndo maana pesa zikapotea, kwa sababu waamuzi ilipandishwa pesa ya kulipwa kwa siku kutoka 5,000 mpaka 100,000 kwa maneno aliyotuambia yeye mwenyewe rais. Hivyo zile pesa tunazokushanya hazitoshi kuwalipa. Kwa hiyo yeye alichangia kwa kiwango kikubwa kusita kwa ligi yetu mara kwa mara, na timu nyingi wachezaji walipotea kambini na timu zilipoteza mwelekeo. Mpaka sasa kwa Pemba timu zetu zote hazina mwelekeo wowote. Hakuna timu hata moja inayotimiza wachezaji 10 au 15 wakafanya mazoezi, kwa sababu ametuondoshea hamu ya mpira. Ile appetite ya mpira imeondoka katika kisiwa chetu cha Pemba. Hivyo tunaiomba serikali, wizara husika ituondoshee huyu Seif Bosi, rais wa ZFF, kama yeye mwenyewe hataki kujiuzulu, au waje uongozi wa juu wazungumze na vilabu, tujue hali ya mustakbal ya mpira katika visiwa vyetu vya Zanzibar, hasa Pemba. Vinginevyo soka linamalizika kufa, maana lishakufa, isipokuwa linamalizika kufa na kuzikwa, kwa sababu timu hasa ya Zanzibar inategemea wachezaji kutoka Pemba wengi sana, na ndiko kuliko na vipaji, lakini vinakufa kutokana na uongozi mbaya wa ZFF. Mimi kama mwenyekiti wa Mkoroshoni, maoni yangu ni hayo.